Mbili amalizie sasa hii ya kujifukiza, lakini tutakuwa tunawaita kila siku.
Hii hapa ni birika.
Mimi nataka kujifukiza, njooni tukajifukize. Njooni.
Hii hapa ni birika. Unachemsha maji, mara nyingi tunatumia kuchemsha maji ya chai, lakini unaweza ukachemsha maji ya kujifukiza. Kuna chukua haya mafuta tete matone mawili mpaka matatu.
Nani anahesabu?
Unaona, baada ya hapo basi unapata. Sasa mtu mwingine atauliza nifanye hivyo mara ngapi?
Wanauliza hiyo.
Mara nyingi tunawashauri ufanye mara mbili asubuhi na jioni, lakini hii kwa sababu ya watu wengi ambao wako kwenye kazi, kilimo na kadhalika. Lakini kama unaweza ukafanya mara tatu haina shida.
Njia za kutumia masufuria wanaotumia watu
Haina shida.
Si ndio maana hapo tumesema hii tumesema ni.
Inatosha kwa demo.
Haya, niekee na mimi nipige moja. Sawa. Unaniekea eh? Ndio. Haya, fanya mwaga hapo. Hai.
Mheshimiwa Waziri, kwa hiyo ile ya sufuria inafaa, maana kuna upotoshaji kwamba ile inasababisha inaleta tatizo, pumzi zinabana zaidi.
Hapana. Hapana. Na nasema tutaendelea kuelimisha watu. Tutakuwa tunawaita, mtakuwa mnapeleka. Kama mtu amejaribu hiyo akaona pumzi zinambana, ndio maana tunafufua mfumo mzima wataalamu wetu wa afya, ambao ndio maana tuna simu za wataalamu wa afya mpaka kwa vijijini.
Mpaka akili imeongezeka.
Tunapoanza hii mission ya amsha amsha, watu watumie. Tumemwelekeza, amefanya hivyo, akaona shida kidogo, anapiga tu au anabonyeza message tu anajibiwa. Ndio maana tumetoa mpaka simu zetu kwenye public. Unaona? Ni sawa tu na kwamba unaweza ukapewa labda dawa ya kuinini ikakufanya vibaya wakakubadilishia, si ndio? Yaani tusiyafanye mambo haya ni ajabu sana. Azifu kule hospitali tukiendaga huwa mambo yanakwenda hivyo hivyo. Kuna mwingine anakunywa diclofenac anasema mimi inaniumiza tumbo, huu mpe paracetamol. Mwingine brufen sitaki. Mwingine anakuwa kabisa. Hebu ngoja nikupe mfano ndugu mwanahabari. Watu wasitie watu hofu, hofu, hofu. Mimi nawauliza hivi, malaria si ina dawa? Tena ina dawa nyingi na neti zipo na tunapuliza. Kwani watu hawafi kwa malaria? Sasa kwani tunapenda kucomplicate vitu ili tuonekane sisi Afrika hatuwezi kufikiri, hatuwezi kufikiri. TB si ina dawa? Hasa aliyesema kwamba watu hawafi leo hawajafa kwa TB ni nani? Tukianza kutoa hapa takwimu za waliokufa kwa magonjwa mengine, tusitishe watu. Yaani hapa tusitishane, tuelimishane. Alafu tukubali kwamba sisi tuko salama, Mungu ametujalia mpaka dakika hii. Mbona wewe uko salama? Mbona mwingine katangulia? Si ndio hivyo? Kila mtu anatoka kwa wakati yake, lakini sisi tuna silaha zetu za jadi kama hizi, tuzitumie ili watu wengi zaidi waendelee kuwa salama zaidi, kwa sababu hata ugonjwa wa pressure ukija, ukimkuta kwanza, hauwezi kuja kwenye mtu mwenye kilo zake zinazoendana na urefu wake. Unakuja kwa sababu umepitiliza mambo fulani, ndio maana yanakufanya vibaya. Kwa hiyo tunategemea sana muhimili wa habari, tuelimishe jamii yetu. Taifa letu likiwa salama, hata nyinyi na wajukuu zenu na bibi zenu na babu zenu na wakwangu na wa mheshimiwa hapa na wa yule, wote tutakuwa salama. Lengo zile baraka za Mungu, tuishi miaka 70 kama tuna nguvu, tufike miaka 80 zitimie. Hazitatimia kwa muujiza.
The Amazon College inawaalika vijana waliomaliza kidato cha nne kujiunga na kozi fupi za computer application na kozi zingine kwa gharama nafuu sana kama ifuatavyo: Hotel Services and Operation Management, Tourism Management and Tour Guide, Secretarial Course, Wazili Level 1, 2 and 3, mafunzo bora ya udereva wa awali yani Basic Driving Course, ngazi ya cheti, na tunahakikisha umepata leseni. Elimu ya sekondari kwa miaka miwili yani QT, na wale wanaorudia mitihani. Mafunzo ya elimu ya malezi ya watoto wadogo, Early Childhood Education, kozi ya ushonaji yani tailoring course, kozi ya ususi na urembo yani makeup and hair dressing course. Kwa maelezo zaidi tupigie kwa simu namba 0657 37 37 32 au 0719 92 51 64. The Amazon College, tupo karibu yako.